Fursa hii kuzungumzia habari ya kukamatwa kwa viongozi wetu jana asubuhi na baadaye kutoroshwa kupelekwa Tabora. Kwanza nizungumzie juu ya kukamatwa kwao. Viongozi wetu Mheshimiwa Kasulumbayi, Mheshimiwa Kiwanga pamoja na wanachama wetu walitumia mamlaka ya kisheria ya raia yeyote wa nchi hii kukamata mhalifu anapomkuta akifanya uhalifu katika mazingira ambayo hakuna polisi karibu. Mkuu wa wilaya ya Igunga Fatuma Kimario alikuwa anafanya uhalifu, alikuwa anafanya kampeni za CCM, amekusanya viongozi wa dini, wa mabalozi wa CCM, wazee maarufu, viongozi wa vijiji, akiwaeleza habari ya kampeni za uchaguzi wa Igunga katika eneo ambalo kwa mujibu wa ratiba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwenye jimbo la Igunga mkutano ulipaswa uwe mkutano wa CHADEMA. Mkuu wa wilaya kwa kutumia gari ya serikali, kwa kutumia muda wa serikali, kinyume na maadili ya uchaguzi wa wabunge ya mwaka 2010, akaenda kufanya mkutano wake wa kampeni kwa manufaa ya chama chake cha Mapinduzi na kwa lengo la kuvuruga mkutano wa CHADEMA. Huo ulikuwa uhalifu, na kwa vile jeshi la polisi halikuwa limetoa ulinzi wowote kwenye mkutano wa CHADEMA, namna pekee ya kudhibiti huo uhalifu ilikuwa kwa raia wa nchi hii waliokuwepo na walioshuhudia uhalifu huo kuchukua hatua kama wanavyoruhusiwa na sheria za Tanzania kumkamata mkuu wa wilaya. Sasa tumesikia wakisema kwamba alipigwa, tumesikia wakisema kwamba alivuliwa hijab. Taarifa tulizonazo sisi ni kwamba alijaribu kukataa kudhibitiwa na raia waliokuwa wanatimiza wajibu wao kisheria, na kwa hiyo kama zinavyoruhusu sheria zetu ilibidi reasonable force itumike kumdhibiti na kuhakikisha kwamba yuko chini ya ulinzi mpaka jeshi la polisi lilipofika mahali pale. Sasa kwa maoni yetu sisi, Mheshimiwa Kasulumbayi kama raia wa Tanzania hakufanya kosa lolote linalojulikana kwa mujibu wa sheria zetu, na wala viongozi wengine wanachama wetu walioshiriki katika zoezi hilo hawakukosea hata kidogo. Baada ya kuwakamata, walipeleka taarifa polisi kwa maandishi kwamba tumemkamata mkuu wa wilaya akijaribu kuvuruga mkutano wetu. Tumemkamata akiwa na nyaraka zinazoonyesha kwamba anafanya kampeni. Jeshi la polisi la Tanzania badala ya kuchukua hatua dhidi ya mhalifu limekamata wale waliochukua hatua dhidi ya mhalifu huyu. Jeshi la polisi linajigeuza kwa mara nyingine tena kuwa ni armed wing ya CCM. Linajigeuza kuwa ni mkono wa mabavu wa Chama cha Mapinduzi, wakifikiria kwamba kwa kuwakamata viongozi wetu, kwa kuwafungulia kesi za uongo, wataiokoa CCM dhidi ya hukumu ya kihistoria inayoisubiri. Sasa kama polisi wanafikiri kwamba kwa vitendo hivyo wataiokoa CCM, wajifunze kutoka kwa jeshi jirani na la kwao, jeshi la polisi la Kenya, ambao licha ya mauaji ya wapinzani, licha ya mauaji ya wanaharakati, hawakuweza kuokoa utawala wa Moi na utawala wa KANU. KANU imefutika katika siasa za Kenya, imebaki katika historia za Kenya kwamba iliwahi kutawala. Hakuna nguvu ya aina yoyote itakayoweza kuiokoa CCM kutoka kwenye hukumu hiyo ya kihistoria. Sasa viongozi wetu wamepelekwa Tabora, na lengo pekee la kuwapeleka Tabora ni kuhakikisha kwamba hawapati msaada wa kisheria hapa Igunga. Jana nilipoenda asubuhi, mara tu baada ya kukamatwa, niliona jinsi ambavyo polisi walijawa hofu Walivyogundua kwamba sio tu kuna wakili, kuna Tundu Lissu, walijawa hofu. Sababu pekee ya kuwapeleka Tabora, Igunga kuna mahakama ya mwanzo, Igunga kuna mahakama ya wilaya, na mahakama zote mbili zina mamlaka kisheria ya kusikiliza kesi ambayo watu wetu wanatuhumiwa nayo. Shambulio la aibu, anadai ameibiwa simu. Kama hizo ndio tuhuma, mahakama ya mwanzo ya Igunga mjini na mahakama ya wilaya ya Igunga zina mamlaka kisheria ya kusikiliza kesi hiyo. Hakukuwa na sababu yoyote ile ya kuwapakia kwenye gari kwa ulinzi mkubwa wa mabunduki, utafikiri majambazi, na kuwapeleka Tabora karibu kilomita 200 kutoka Igunga. Sababu pekee, naomba nirudie, ni wanafikiria kwamba Tabora hakufikiki. Wakiwapeleka Tabora hawatapata wakili, hawatapata watu wa kuwadhamini, kwa wataendelea kusota mahabusu. Sasa naomba nitoe taarifa tu kwamba jana usiku baada ya katibu mkuu Dr. Slaa kupata taarifa hizi, amenielekeza kwamba leo nilale Tabora, na leo nitalala Tabora, na kesho nitakuwepo mahakama ya hakimu mkazi Tabora ili kuhakikisha Mheshimiwa Kasulumbayi, Mheshimiwa Susan Kiwanga pamoja na mwanachama wetu Anwar Kashaga wanapata ulinzi wote wa kisheria wanaostahili. Kama polisi wanafikiri hatuwezi tukafika Tabora, wamekosea sana. Tabora sio mbinguni. Mimi sina uhakika wa kufika mbinguni. Na uhakika wa kufika Tabora leo na kesho nitakuwa mahakamani. Sema ndani ya masaa 24 wao wamepelekwa mahakamani. Wamelala jana, watalala leo kwa sababu ni Jumapili. Kesho wasipowapeleka mahakamani itabidi wanitafutie na mimi chumba cha kunywea, kwa sababu sitatoka kwenye kituo cha polisi mpaka watu wangu wapelekwe mahakamani.